Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru. Kwanza niweke sahihi upotoshwaji ambao umefanywa na mdogo wangu Mhagama pale. Kambi ya upinzani katika hotuba yetu, hakuna mahali popote ambako tumepinga mkaguzi wa hesabu za serikali asifanyie ukaguzi fedha za umma. Na ni muhimu Mhagama akajua kuna shida kukaririshwa vitu vya kusema. Ni muhimu Mhagama akajua na rekodi za bunge hili za mwaka 2009 ni kambi ya upinzani kupitia Zitto Zuberi Kabwe tulileta mabadiliko hapa ya sheria ya vyama vya siasa kutaka mkaguzi akague ruzuku. Tena CCM walikuwa wanapinga. Kwa kusiletwa upotoshaji hapa eti tunapinga hii sheria ama mswada wa vyama vya siasa kwa sababu tunaogopa kukaguliwa. Hatujawahi kuogopa kukaguliwa jana, juzi na leo na kesho. Kwa tusitumie propaganda zisizokuwa na kichwa wala miguu kuweza kuhalalisha masuala ya msingi yenye maslahi ya taifa hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mtu amezungumza hapa eti mambo madogo. Tunajadili mambo madogo madogo. Hivi swala la katiba ni jambo dogo? Swala la kuvunja katiba ya nchi ni jambo dogo? Ninatambua kuna kazi imefanywa na kamati nzuri, wala hatupingi. Tunatambua kuna kazi imefanywa na wadau ndani na nje nzuri. Tunachotaka turekebishe mswada uwe bora. Msije mkajidanganya hata siku moja kwamba huu mswada mnaitungia CUF, Chadema ama ACT ama NCCR Mageuzi. Hamjui lini mtakuwa wapi. Katiba. Mheshimiwa Mwenyekiti, ibara ya 8C kuna uvunjwaji wa katiba, anaungana na hoja ya mheshimiwa msemaji wa kambi. Kifungu cha 8C kinasema vyama vinatakiwa viweke rejista mpaka kila ngazi ya uongozi, sawa. Kinasema msajili anaweza kataka rejista wanachama. Namfikiria chama chenye wanachama milioni 6 unataka kiwe kina rejista ya kila mwanachama. Wanachama ambao wanaingia leo ama wanaingia kesho, wanaonunuliwa na kutoka. Hiko chama kitakuwa kina kazi nyingine zaidi ya kuweka kumbukumbu tu za wanachama milioni 6. Lakini kifungu cha 8C3 inawezekana isiwe shida, kwa sababu vyama makini vina viongozi mpaka kule chini. Unasema eti msajili kwa chama kinachoweza kushindwa kucomply 8C3 hakijarekebishwa mpaka sasa. Labda mniambie serikali imerekebisha usiku, maana tumepata amendment saa 4. Kifungu hichi kinasema eti chama kikishindwa kupeleka nakala ya wanachama wake, msajili akifute. Mheshimiwa Naibu Spika, wewe ni mwanasheria. Ibara 22 na mwalimu wangu aliyenisimamia thesis. Ibara 22 ya katiba A mpaka E na ibara 23 inasema mazingira ambayo msajili anaweza akakinyima chama usajili ama kukifutia. Swala ya rejista wanachama sio sehemu ya takwa la katiba. Ninatambua kamati mlifuta kifungu cha 5B, mlifuta kifungu cha 8. Tunaomba serikali kwa mantiki hiyo hiyo hichi kifungu cha 8C3 kifutwe. Ibara ya 13 ya katiba, mara kuna jamaa hapa anasema mambo madogo madogo.
Madogo, msikubali kukaririshwa, someni miswada. Ibara inasema ni marufuku kwa sheria yoyote iliyotungwa na mamlaka yote ya Jamhuri ya Muungano kuweka sharti ambalo ni la ubaguzi. Kasema hapa Mheshimiwa Bulaya, na mabadiliko ya serikali yanasema kwamba a person is a citizen of the United Republic by birth and both parents of that person are citizens of the United Republic. Katiba inatambua uraia wa kuzaliwa tu. Hizi stori za wazazi katiba haitambui. Uvunjwaji wa pili wa katiba. Mheshimiwa Mwenyekiti, uvunjaji wa katiba sio jambo dogo. Tunataka Waziri Jenista ukija ufanye marekebisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la vikosi vya ulinzi wa chama, hivi nani asiyejua leo kama ni wakweli wa nafsi zenu kwamba jeshi la polisi la nchi hii linafanya kazi ya Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi? Nani asiyejua? Nani asiyejua? Safari hii kwenye nchi hii tumefika hatua, mimi nimeshuhudia askari wanaiba kura, wanaiba maboksi ya kura. Hichi kifungu kisingekuwa na shida kama majeshi yetu yangesimama katikati. Hiki kifungu kina shida kama kiongozi wa kambi ya upinzani mnadhimu anapigwa risasi Dodoma, makao makuu, kwenye ulinzi. Kifungu kama ambavyo serikali imeleta mabadiliko, imefanya ubaguzi kwa sababu katiba yetu inatoa ruhusa ya kugombea nafasi yoyote, kushiriki shughuli yoyote ukiwa raia wa Tanzania wa kuzaliwa. Haizungumzii biashara ya wazazi. Sasa ubaguzi wa kipengele hiki kinagusa wazazi kinyume na katiba. Kwa hiyo utaelewa kidogo kidogo. Mheshimiwa Naibu Spika, hoja yangu ilikuwa niliyokuwa namalizia kwamba ni muhimu waziri akaeleza hiki kifungu kinagaubaga kwamba je, vyama vya siasa haviruhusiwi kuwa na walinzi binafsi? Tafsiri ya walinzi ni nini? Kwa sababu tuna waziri wa jeshi hapa, tuna waziri wa mambo ya ndani hapa, wanajua taratibu za kumiliki silaha nchi hii zikoje. Sio rahisi chama cha siasa.
Umemaliza muda wako Mheshimiwa Halima Mdee, dakika 10. Mheshimiwa Sixtus Mapunda atafuatiwa na Mheshimiwa Musa Mbaruk. Kama muda utakuwa unaturuhusu basi tutamsikia Mheshimiwa Emmanuel Mwakasaka.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa na mimi nafasi ya kuchangia kwenye mswada huu asubuhi ya leo. Mheshimiwa Naibu Spika, kabla sijajikita kwenye vifungu, naomba niweke kumbukumbu sahihi kwenye bunge lako tukufu. Chama cha siasa ni taasisi kubwa sana. Chama cha siasa ndiyo taasisi inayotoa uelekeo wa nchi katika maana ya uongozi na kupanga mambo yote ya maendeleo ya nchi yetu. Chama cha siasa ndio walezi wa viongozi. Kwa namna yoyote ile, chama cha siasa kinahitaji kuwa na wanachama. Si tu kuwa na wanachama, kuwa na wanachama wanaojulikana na wanaofahamika kwenye nyaraka zao za chama. Mimi nashangaa sana, nchi yetu ya Tanzania tuko milioni 50 na ushe.
Tunayofanya kazi za kisiasa katika maana ya idadi ya wanachama wa vyama vyote 19 vilivyosajiliwa hatufiki milioni 13. Chama cha Mapinduzi kina zaidi ya wanachama milioni 8 na hao wote wako kwenye register. Kanisa Katoliki duniani kina wafuasi wake dunia nzima na register ya Wakatoliki wote iko Roma. Ni ajabu sana, ni ajabu sana mwanasiasa anayetarajiwa kuwa kiongozi aseme kuwa na idadi, kuwa na majina ya wanachama wake ni jambo dogo. Hili jambo si dogo hata kidogo. Tunataka tuongoze chama cha aina gani? Mheshimiwa Naibu Spika, waungwana wanasema historia ni mwalimu. Naomba hoja yangu niijenge nikijikita kwenye historia ya chimbuko la demokrasia la nchi yetu. Mnamo mwaka 1992 nchi yetu iliamua kwa makusudi kuanzisha mfumo wa vyama vingi uliotokana na sheria ya vyama vya siasa ya mwaka 1992 na imefanyiwa marekebisho mara 7 na leo haya yataenda kuwa ya 8. Mheshimiwa Naibu Spika, miaka 26 ni mingi sana. Miaka 26 inatosha kwa taifa letu kufanya tathmini na kuona tunakwendaje. Mwaka 92 nchi yetu ilipoamua kwenda katika mfumo wa vyama vingi ulikuwa na malengo makubwa matatu. Lengo la kwanza, tulikwenda katika mfumo wa vyama vingi ili kupanua demokrasia ya nchi yetu.